Na mtazamaji wa Manara TV, nipo na mshabiki mwingine wa Simba ambaye naye amefika uwanjani kuhakikisha kwamba anaisapoti Simba. Mambo vipi blaza?
Bana fresh ni aje?
Naona umekula full mkoko kuelekea katika mechi ya leo.
Ndiyo, kama kawaida, si unajua leo ni siku yetu, ubaya ubwela, lazima tupendeze. Kwa majina kwanza naitwa Muha ni Kikoko, Ikikoko ni Tambwe. Namaanisha Muha ni mnyama na mnyama ni Simba. Rais wa mashabiki wa Simba, timu Kidedea, au unaweza ukaniita Kigoma da kwa miguu hujakosea.
Wewe umetoka wapi mpaka kuja kufika hapa kwa Mkapa kuisapoti Simba?
Mimi natokea Kigoma Mwandiga na
Kwa umesafiri kutoka Kigoma hadi hapa Dar es Salaam kwa sababu ya Simba?
kasabu ya Simba, lakini safari ilianzia mechi ya Taifa Stars na Guinea. Kwa hiyo na zaidi ya wiki niko hapa mjini.
Nini mategemeo yako kwenye mechi ya leo ya mnyama Simba dhidi ya Bravos?
Matokeo ni matokeo ambayo nayatarajia kwa sababu nimetoka mbali, nimekuja kusupport klabu yangu na naamini klabu yangu haiwezi kaniangusha. Kama wenzetu walivyotuangusha jana, walivyodhalilisha nchi, sisi tunataka leo tuiheshimishe nchi, heshima irudi kama kawaida yetu ambayo tunavyofanyaga, naamini tutafanya itavyokuwa. Naamini hapa ndani ushindi ni lazima, goli 3 Bravo zinamuhusu, hawezi kuchomoka chini ya goli 3.
Mmejaribu kuwapigia simu watani zenu kwa kujua kama ameamka salama?
Na mwenzetu huyu hapo unamuona jirani yetu. Mimi mwenyewe jana nilikuja kuwasupport kwa sababu nipo hapa Dar es Salaam muda mrefu, nikuja kuwasupport siku ya Dube Day, na Dube Day ikawapendeza vizuri, wana Simba wakafurahi, wale ambao wana mioyo ya bata wakaumia. Kama mimi hapa niliumia kwa sababu nilikuwa napenda Yanga wafanye vizuri kwenda kimataifa, kwa sababu tunawakilisha nchi, tukiwa tuiheshimishe nchi yetu.
Mbona hujapata jezi ya ambayo mpya imetoka hivi siku za juzi?
Jezi ninazo, hii ni brandi yangu mjomba, ya ambayo inanitambulisha uwanjani. Jezi ninazo zaidi ya begi 2 ambazo ni nguo tu za Simba, na begi 2 ni nguo tu za Simba.
Na huku kwenye kikapu mmebeba nini?
Huku nimebeba cover ambalo linanitambulisha tena, cover langu la tawi kama mwana Kigoma. Shika mjomba huko. Kama mwana Kigoma, nadhani ujumbe huu hapo unasomeka vizuri. Rais wa mashabiki wa Simba, timu Kidedea.
Na kutoka Kigoma mmekuja wangapi?
Kigoma tumekuja watu 28.
Watu 28. Kwa baada ya mechi mnaondoka.
Baada ya mechi tunaondoka. Hapa tuna wiki nzima tuko hapa.
Sawa. Vitu vingine mmebeba nini kwenye kikapu?
Vitu vingine hapa ni ujumbe tu, kama ujumbe mwingine, Dube Day. Umeiona mjomba? Tuna vuvuzela hapa. Ni vitu tu vya mambo yetu, si unajua.
Kolo Mwangola anakufa mapema kabisa.
Angola nakufa chuma 3. Nakwambia Angola nakufa chuma 3. Hachomoke hapa chini ya chuma 3. Ubaya ubwela umerudi mjini. Tajiri kakasirika. Tajiri kakasirika. Kwa sababu hii ni TV ya Manara TV, ningependa nimtumie ujumbe ndugu yangu, kijana mwenzangu, mwana Kigoma mwenzangu ambaye amezaliwa mjini Dar es Salaam. Mimi naongea kama rais wa mashabiki wa Simba, Muha ni Kikoko, Kigoma da kwa miguu nite, huwezi kukosea. Nilikuwa namuomba kijana ndugu yangu, mwana Simba mwenzangu, naamini ni mwana Simba na anaipenda Simba. Wana Simba tunakupenda sana, kama mimi nakupenda sana Manara. Niliumia sana baada wewe kusikia umeenda nyumbani na umeenda upande wa pili kwenda kuwasupport ndugu zetu. Niliumia sana, lakini baadaye moyo ulitulia ukakaa sawa, lakini nilikuwa naguswa pale napokuwa umevaa jezi ya Yanga. Na kuomba next time Mungu akipenda akirudisha moyo wako, rudi nyumbani, tutakupokea, tunakuhitaji. Wewe ulikuwa ni kidume, mchapakazi, mwana Kigoma mwenzangu, na kuomba na kushauri rudi nyumbani tu enjoy. Umeleta maendeleo makubwa sana ndani ya nchi, umeheshimisha hii nchi, na sisi wana Kigoma umetuheshimisha, umetuletea shule ya nasari pale, ina mpira, inalea watoto sijui watoto yatima na nini. Kwa hiyo wana Kigoma tunakuhitaji na tunakukumbuka na tunakuthamini na tunakuhitaji. Ndugu yangu Manara, rudi nyumbani tu enjoy mpira. Ubaya.
Asante sana.
Asante.